Wamesema hali duni ya kimaisha katika familia wanazotoka ikilinganishwa na uhitaji wa taulo za kike pindi wanapokuwa katika hedhi imesababisha wanafunzi wengi wa kike kuomba msaada kwa walimu wao, na wanapokosa kabisa huamua kurudi nyumbani ili kuondokana na aibu.
Wanafunzi wengi wanakotoka huko hawaishi na wazazi wote wawili, wanaishi na bibi, babu au mzazi mmoja. Kutokana na sababu hiyo, mzazi anashindwa kumtimizia ile mahitaji ya hedhi. Hivyo kifika kipindi cha hedhi, anaona nikija shule nitapata aibu, nitaaibika. Kwa hiyo bora tu hizi siku 3 au 5 kadhaa za hedhi nikae nyumbani nisubiri kipindi kikipita nitaenda shule. Kuchumba kweli kipo kimetengenezwa, lakini yani kipo katika ubora wale wa juu, halina vifaa vyote vilivyokamilika kwa msichana kwenda kujihifadhia.
Unakuta mara ya kwanza kupata hedhi, alafu vifaa hamna, kwa hiyo wanakosa vipindi kwa sababu wanatakiwa yani aende nyumbani akajihifadhi. Ila sometimes walimu ndo kwa mfano wakiwa na hela wanatoa hela zao.
Sio watoto wote wa kike wenye wazazi wawili, mwingine ana baba. Kwa hiyo inakuwa kuna mwingine anaona aibu kumwambia kama baba sijui ninunulie nini. Kwa hiyo inaleta changamoto kwa mtoto wa kike kukosa kwa hela. Wanakosa hela ya kuwanunulia watoto wa kike nini? Vifaa vya kujihifadhia, kwa mfano hizo taulo za kike. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa mtoto wa kike hata kuja kwenye masomo.
Akieleza jitihada anazochukua pindi wanafunzi wanapokuwa katika hali hiyo, mwalimu wa malezi shuleni hapo amesema hulazimika kutoa fedha mifukoni mwao au kuwapatia akiba walizonazo kwa ajili ya kuwalinda na kadhia hiyo.
Na kwa jamii yetu ya hapa Kisarawe Msimbu, upatikanaji wa pedi ni mgumu kutokana na wazazi wengi kutoweza kukidhi uhitaji wa kununua pedi. Kuna kipengele cha afya ambacho shule inalipa pesa na zinanunuliwa taulo za kike, na mara nyingi wanawake tunatembea na baadhi ya taulo za kike kwenye mikoba, so huwa tunasaidia kwa namna hiyo, ama tunaenda dukani tunanunua kwa kutoa pesa yetu mfukoni. Fungu ambalo lipo shule yani halitoshi. Kwa mfano sisi hapa tuna watoto zaidi ya 600 wa kike. Kwa unakuta hao watoto 600 kwa siku unaweza ukatumia pisi 4 ama 3.
Kufuatia changamoto zinazokabili wanafunzi katika kipindi cha hedhi, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Fatuma Nyangasa anaeleza mkakati wa serikali wa kuhakikisha kile inapojengwa miundombinu mipya ya shule kunakuwa na chumba maalumu kwa ajili ya kuwasitiri watoto wa kike wanapokuwa katika hedhi.
Serikali pia inafanya kila namna kuhakikisha kila miundombinu mipya ya serikali inayojengwa kwenye sekta ya elimu inakuwa na chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike kujihifadhi. Hii lengo lake ni hilo hilo, kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata nafasi nzuri wakiwa kwenye siku zao za hedhi kuweza kuendelea na masomo yao.
Tumeamua kumsaidia mtoto wa kike kuhudhuria masomo na kuwepo darasani kwa kipindi chote cha masomo yake bila kukosa siku za masomo darasani. Fanya research na tumegundua kwamba sekta ya elimu pamoja na sekta ya afya ya mtoto wa kike ni ya muhimu sana kwetu na muhimu pia kwa jamii. Kwa hiyo tumeamua kujikita zaidi katika kutoa kwa jamii, ambako tunahakikisha kwamba mtoto wa kike anapata taulo ya kike kwa ajili ya kumstiri kipindi chote ambacho akiwa katika masomo na aweze kuingia darasani.
Ahmad Nandonde, Kisarawe.